Mimi naitwa Jebra Kambole, na kwa upande wa utetezi tulikuwa mawakili watatu, Jebra Kambole, Shilinde Swedi pamoja na John Sendodo, na wengine wameshindwa kufika kwa siku ya leo, lakini leo shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kutajwa. Kwa upande wa serikali wametoa taarifa kwamba hakimu muhusika kuwepo kwa siku ya leo, kwa hiyo tukailisha kwa Mheshimiwa Hakimu Mmbando, na katika hatua za upelelezi wamesema kwamba upelelezi bado haujakamilika, lakini sisi bado tumeendelea kudai kwamba wakamilishe upelelezi ili shauri liweze kusikilizwa kwa wakati, kwa kuwa mshtakiwa hana dhamana mpaka wakati wa sasa. Kwa hiyo baada ya kupeleka hayo maombi, Mheshimiwa Hakimu ameahirisha shauri hili mpaka tarehe 30 mwezi wa 8 ambapo itakuja kwa ajili ya kutajwa, na tunategemea upande wa serikali watasema wamefikia hatua gani ya upelelezi.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili.